KTN News. Get the whole story.
Asante sana mpenzi mtazamaji, ni jioni njema na kukaribisha katika kipindi cha leo cha Dau la Elimu, ambapo hii leo niko katika kaunti ya Homa Bay, shule ya mseto ya Agoro Sare, ambapo tuko hapa kwa ajili ya mdahalo murwa kabisa ambao umeandaliwa katika kipindi cha leo, ambapo mimi mnahodha wako Frank Otieno nitakuwa natagusana na wanafunzi hapa na pale na walimu katika mdahalo murwa ambao utagusia maswala muhimu kuhusiana na swala nzima la uchaguzi na maandalizi ya vijana katika mchakato huu mzima wa kampeni katika kipindi hiki ambapo Kenya inaenda katika uchaguzi. Hujambo na karibu. Jina langu ni Frank Otieno, karibu. Asante sana. Basi umewadia ule muda ambapo naongea na vijana hapa katika shule hii ya mseto ya Agoro Sare, na mkono wangu wa kulia ni vijana ambao watakuwa wanazungumza kuhusiana na yale ambayo vijana wanapaswa kuyafanya katika mchakato wa uchaguzi nchini Kenya, na mkono wa kushoto ninao vijana ambao watakuwa wanasema kwamba yale ambayo vijana hawapaswi kuyafanya katika mchakato huo huo wa uchaguzi. Kwa hivyo vijana, kwanza ningependa mjipe makofi wenyewe. Makofi kwenu. Haya basi, naanza na upande huu. Unajitambulisha jina lako alafu utuambie kwamba wewe umejiandaa kivipi kwenye uchaguzi huu na ni mambo yapi ambayo unapaswa kuyafanya. Nani ataanza?
Kwa majina ni Jacqueline Akoth. Katika uchaguzi huu nimejiandaa kueneza ujumbe kwa wakongwe katika jamii.
Hapa ni mdahalo, zungumza, fafanua mambo yako ambayo unazungumza, kwa sababu umejiandaa nini? Hatujakuelewa wewe.
Nimejiandaa na ujumbe nitakaowapelekea wakongwe, kama vile nitakuwa ninawaelezea mahali ambapo vituo vitakuwa vinaandaliwa.
Kweli. Kwa hivyo utakuwa unawafaa sana wakongwe ambao hawajiwezi, hawajui wanaelekea wapi, utakuwa unawaelekeza, sivyo?
Naam.
Asante, makofi kwake jamani. Haya, nani mwingine? Nani mwingine mchango hapo? Nani akona mchango? Aha, naam.
Naam, kwa majina naitwa Ogweno Ildred. Wakati wa uchaguzi huu nimejiandaa kuwahimiza vijana wachague viongozi ambao wako tayari kwa kuyasikiliza maoni yao na malalamishi yao. Kuna wale viongozi ambao wanapopitisha sera zao wanawaahidi vijana kuwa watawafanyia mambo kadhaa, lakini baada ya kufaulu katika vyeo ambavyo walikuwa wanaviania wanasahau yale ahadi ambao waliwaahidi vijana. Kama vile hadi kama hayo ni vile wale vijana ambao wamekosa kazi watapata ajira katika vituo mbalimbali humu nchini Kenya. Asante.
Kwa hivyo wewe, makofi kwake jamani. Kwa hivyo unasema kwamba ungependa kuwasihi vijana wasikilize sera kwa makini ili namna mwingine upande huu atachangia.
Wanafaa ni wafundishe wale ambao wakongwe, hasa wakongwe ama wale wamezeeka kuhusu elimu au ujuzi ya kiteknolojia. Maana yake wako sisi kama vijana huwa tuna huo ujuzi na watu tunafaa tuelimishe wale ambao hawana ili pia wapate, ili waweze wakati wa chaguzi haswa wanaweza hata kuangalia majina yao ikiwa wao ni mmoja wao watakaopiga kura, ikiwa msajiliwa, ikiwa kuna huu ujuzi, na ikiwa hawana basi huwa hawana, hawezi wakafanya hivyo.
Kwa majina naitwa Defina Atieno. Mambo ambayo ningeweza kuwashauri vijana wakati huu wa uchaguzi ni vijana watafute kazi katika vituo vya kupiga kura, manake mle mna kazi nyingi, kwa mfano kuhesabu kura ama hata kusaidia wale ambao hawajiwezi, kwa mfano wale walemavu, vipofu, wanaweza kuwasaidia kuchagua wale viongozi ambao wamelemaa wanawataka.
Ndio.
Na pia hata katika uhesabu wa kura zenyewe pia ni kazi. Baada ya kumaliza kazi hiyo watapata malipo ambao watatia mfukoni. Basi hilo litawasaidia wasijihusishe na mambo maovu kama Kama vita zinazotokana baada ya uchaguzi.
Yeah.
Asante.
Na wewe uko na kura?
La, sha, mimi sina kura maana sijatimiza miaka.
Kila la heri. Asante sana kwa ushauri wako, ushauri mzuri sana mama. Mwingine? Naam.
Naam, kwa majina naitwa Otieno Jacqueline na ningependa kuwashauri vijana wanaokwenda kupiga kura kuwa wachague viongozi ambao wanaweza kuwasaidia. Kwa vile unapata vijana ambao wengine tuseme hivi, tuchague vijana ambao wataweza kutuletea maendeleo nchini kwa kutujengea barabara na kuweka hata vidhibiti mwendo ili tupunguze ajali ya kila mara na kila wakati humu nchini. Naam.
Asante sana, makofi kwako jamani. Aya.
Kwa majina ni Newton Oreta. Mimi kwangu kama kijana nafaa kufanya kazi ya kueneza sera za wanasiasa kwa wale ambao hawajiwezi. Saa kama wale ambao hawawezi kufika mahali wanasiasa wanakuja, nafaa kuwaenezea sera za hao watu. Na pia baada ya uchaguzi vijana wanafaa kuweka amani, na kama wanadai kuwa uchaguzi haujaenda poa, wanafaa kwenda kwa mahakamani, si ati wanaleta vita katika jamii.
Ndio, hongera sana. Makofi jamani. Asante. Haya, kwa hivyo upande wangu, upande mwingine nafikiri pia mmejiandaa upande huu na hoja zenu kuhusiana na yale ambayo vijana hawapaswi kuyafanya. Kwa hivyo ningependa kupata hoja zenu. Tuanze na huyu hapa.
Kwa majina naitwa Swa Samuel, na vijana hawapaswi hasa kuleta ubaguzi katika uchaguzi wa viongozi kama huu ambao unakuja, kwa sababu kila kiongozi akiwa na uwezo wa kulinda anafaa apatiwe hiyo fursa ya kuwa kiongozi. Tena hawafai kutukuza ukabila kwa sababu tendo kama hilo linaleta utengamano juu ya watu. So vijana hawapaswi kufanya mambo ambayo hayafai katika.
Umesema hawapaswi kueneza ukabila.
Hawapaswi kueleza ukabila.
Ukabila una athari gani katika maisha yetu ya kila siku?
Na hata inaleta utengamano baina ya watu.
Utengamano.
Naam. Utengano.
Aha.
Naam.
Asante. Haya, naam.
Kwa majina najulikana kama Odingo Daniel, na vijana hawapaswi kujihusisha katika vita ama vurugu ambavyo vitasambaratisha amani ambayo tuko nayo katika nchi hii, kwa kuwa bila amani hatuwezi kuishi kwa pamoja, hatuwezi kwa umoja ambao utafanya maendeleo yarudi chini na pia uchumi wetu urudi chini, ambao yatakuja kutuathiri baadaye katika maisha ya zijazo.
Naitwa Bingo. Ni kweli kabisa, makofi kwake jamani.
Kwa majina ni Atieno Morin. Vijana hawapaswi kuwalaghai walemavu katika uchaguzi.
Wow.
Hivi ni kwamba walemavu pia wanahitajika katika jamii. Nao pia wana haki za kupiga kura na kuwachagua wabunge au mawaziri wanaowataka. Unaweza
Kwa hivyo umesema kwamba vijana wanapaswa
laghai,
wasiwabague walemavu,
wasiwalaghai.
wasiwalaghai.
Naam.
Kuwalaghai kivipi?
Yaani wanawaambia kuwa kiongozi wanaowataka hawezi kuwajibika katika sera mbalimbali wanazohitaji. Sasa anaweza mwambia kiongozi mwenyewe ana majukumu ya kuwasaidia katika jamii.
Nafikiri una hoja nzuri sana, lakini kuifafanua ni imekuwa ni shida. Hebu fafanua, nani atafafanua vizuri hiyo hoja ambayo anasema kwamba wasiwalaghai wanaoishi na ulemavu. Usiwaite walemavu, wanaitwa wanaoishi na ulemavu.
Jina ni Ahaijila Erastus. Nikizungumzia hoja lake, hiyo hoja yake ambayo amesema kuwa vijana tufai kuwabagua ama kuwalaghai wale ambao wanaishi na ulemavu.
Ndio.
Hii ni kama vile sisi kama vijana tuna jukumu la kuwachukua hao ambao wanaishi na ulemavu na kuwakubali kama mmoja wetu katika jamii yetu. Tunapata kwamba vijana tunaweza jihusisha kwa mfano kuwalaghai wakati ambapo wameenda kupiga kura na tumejua kwamba ule mlemavu hajui Ajui kufuata kanuni za, ama hajaelimishwa ama hajaelezwa kufuata kanuni za upigaji kura vizuri. Amefika pale katika kituo cha kupiga kura, yumekaa pale, amezubaa, amepotea. Sasa ni jukumu letu kwenda kumwambia, ukamwelimisha na kumwelekeza yale ambayo anafaa kuyafanya. Hatufai kuwalaghai kama vile, kwa mfano mzuri ambao ninao kwa kuwalaghai ni kwamba we kama kijana umeona huyu mtu aishi na ulemavu, anachanganyikiwa kwa kumchagua kiongozi ambaye yeye anadhania ni kiongozi bora.
Ndio.
Anakuuliza katika hayo majina ya viongozi walio katika ambao wanahitaji kupigiwa kura. Juu yeye kama mzee ama yule anaishi na ulemavu anajua kuwa kiongozi fulani ni bora, lakini hajui ni yupi. Alafu anakuambia ukaweze kumwonyesha kiongozi mwenyewe, kisha wewe unamwambia kuwa aweze kutia ile alama ya hiyo alama ya samahani ni ya alama ya kukata ama alama ya X kwa kiongozi ambaye hastahili.
Hiyo X,
Hiyo ni utakuwa umemlaghai kwa vile saizi alama yoyote ambayo umemtilia kiongozi yeyote, hiyo ni kura itahesabiwa. So kuniradhi, hatufai kuwalaghai viongozi, kuwalaghai wazee ama wanaoishi na ulemavu kwa njia yoyote vile. Kama vijana.
Sijakuelewa mnaposema kwamba kuwalaghai wanaoishi na ulemavu. Kwa hivyo nani amesema kwamba mtu ambaye anaishi na ulemavu ni mtu ambaye hajui kupiga kura?
Na tunao walemavu, ulemavu ni jumla, ulemavu ni pana, ulemavu ni jumla. Tuna wale ambao
So be specific, ulemavu wa aina gani ambao unazungumzia wanaoweza kulaghaiwa?
Ulemavu aswa upande kipofu, kipofu kwa ujumla. Naam, kipofu.
Aha, basi enda hivyo basi, naam.
Naam. Asante. Aswa kilemavu ambaye ni kipofu ama yuwaona lakini haoni vizuri.
Ndio.
Naam, sa wewe kama kijana wafaa kumwelekeza na kumwonyesha kiongozi ambaye yeye anastahili kumchagua.
Naam. Ni kweli.
Asante.
Ah, good, very good. Makofi kwake jamani. Aya, hoja nyingine, swala jingine ambalo vijana hawapaswi kufanya?
Naam, kama jina ni Sara Kigunzu. Vijana hawapasi kujiingiza ama kutumia mihadarati wakati huu wa siasa.
Ndio.
Tunapata kuwa vijana hawa wanapotumia mihadarati, wanaweza tumia mihadarati ambazo zina nguvu nyingi, na baada ya kutumia mihadarati hizo zitakuwa na madhara baada ya kutumia, kama kuna wale ambao watalala hadi ule muda wa kupiga kura utapita.
Atalala.
Naam.
Simu cheke kidogo bwana.
Kuna wale ambao wakishatumia mihadarati waenda pale katika kituo cha kupiga kura wanazua fujo, na fujo inapoanza hakutakuwa na amani pale, na kisa na maana uchaguzi utasambaratika. Naam.
Makofi kwa huyu msichana jamani.
Kwa majina ni Odongo Sara, na mimi kwa upande wangu ningependa kuwashauri vijana wenzangu ambao wamehitimu umri wa kupata kura kwamba wasiruhusu viongozi au mirengo pinzani kuwatumia mitandaoni ili kuongea mambo mabaya kuhusu viongozi wenzao. Hivi kuwa wakitumia wanaweza tumiwa na viongozi hao kuharibia majina viongozi pinzani ambao pengine unaweza kusababisha vurugu kati ya wanajamii.
Ndio. Makofi kwake jamani. Kwa hivyo naona mnatumia neno viongozi. Viongozi ni watu aina gani? Ama ni wanasiasa? Mimi nawaita wanasiasa, siwaiti viongozi. Hawa ni wanasiasa tu. Unajua viongozi ni watu aina gani? Haya, tuendelee. Naam.
Na kwa majina naitwa Ochieng Alan.
Yes, Alan.
Na ningependa kusema kuwa wakati wa uchaguzi vijana hawapaswi kuchukua hongo kutoka kwa wanasiasa.
Ndio.
Hebu niseme hivi. Tuseme mfano mwanasiasa amekuja kuuza sera zake, alafu awape kile ambacho wao huita chai. Awape hata shilingi 50, 100. Shilingi 50, 100 utatumia kwa siku moja. Manake ni pesa kidogo sana. Haziwezi kukusaidia katika miaka 5 ambayo utampa huyu mwanasiasa kazi kukutumikia. Alafu huyu mwanasiasa anapoona kuwa ametumia pesa zake katika kuuza katika kampeni zake, atasema kuwa lazima aziregeshe hizo pesa zake ndani ya miaka 5 ambayo mmempa kuwatumikia kama kiongozi wao. Alafu ningependa kusema pia kuwa huyu mwanasiasa anapopewa pesa kutoka kwa serikali kuu ili kuwasaidia vitongojini, ataweka hizo pesa kwa mfukoni mwake na azitumie na familia zake.
Ndio.
Maana huyu kiongozi atakuwa fisadi, ataendeleza matendo ya kifisadi. Asante.
Aha. Asante sana. Kwa hivyo naam. Kwa hivyo Kinachojiri hapa ni kwamba kumbe vijana mmehamasishwa vizuri, mnafahamu majukumu yenu katika uchaguzi, katika mchakato wa kupiga kura. Kwa hivyo mimi nadhani walimu wamefanya kazi nzuri sana katika hii shule ya mseto ya Agoro Sare kwa kuhamasisha, na mnapoenda katika uchaguzi kila mmoja anafahamu fika jukumu lake. Labda kama kuna mtu ambaye ako na swala ambalo angependa kutoa labda ujumbe kwa wanasiasa hapa hawa tunapoelekea katika dakika la salama. Aha, Sara kuna ujumbe pale. Sara, nafikiri kuna jambo ambalo lina
Naam, ningependa kuwahimiza viongozi wote, viongozi muwe na hekima, kwa sababu nikisema hekima namaanisha nini? Namaanisha mjiheshimu na msitumie vijana vibaya. Na unajiuliza swali, unapotumia mtoto wa mtu vibaya, je, wako atakuwa vipi? Naam, so sasa samani, sasa wanasiasa muwe wenye hekima na mueneze amani katika nchi yetu ya Kenya. Pia wanasiasa, kama mnajua kuna mpinzani wako ambaye we mwenyewe unafikiri kuwa atakushinda katika kura, achana na yeye apitie sera zake mwenyewe. Usiingilie sera za mtu na ukalete fujo katika nchi yetu ya Kenya. Mweneze amani ili kipindi hiki cha siasa kiishe vizuri, ili wanafunzi pia wapate muda kurudi shuleni na vitu zote ziendelee sawa.
Asante sana, makofi kwa Sara. Haya, kauli ya mwisho upande huu sasa. Kauli ya mwisho upande huu, yule ambaye sasa atatoa nasaha kama alivyotoa Sara upande ule mwingine. Ndio.
Kwa majina ni Otieno Lorin. Kwa majina ni Otieno Lorin. Mimi humu ningependa kuambia vijana kuwa wakati huu wa siasa wanapaswa kuwa macho ili wasidanganywe na viongozi fisadi ambao watakuwa wanakuja kuuza sera ambazo si za kiukweli. Baada yao kuteuliwa na kwenda pale mbele, watakuwa wanachukua hizo pesa za umma wanazitumia vibaya, na hili litafanyisha nchi yetu ya Kenya kutegemea nchi za ng'ambo kwa usaidizi.
Asante sana, makofi kwenu jamani. Naam, asante sana. Basi hizo ndio kauli za wanafunzi hawa ambao wametuchangamsha na kutueleza kwamba wanafahamu mchakato mzima wa uchaguzi katika mwaka huu 2022 nchini Kenya, ambapo kwa kweli Kenya imechangamka na kusisimka kuhusiana na uchaguzi unaokuja. Na hii ni ishara tu kwamba vijana wanafahamu sana majukumu yao katika mambo kama haya. Kwa hivyo tunawapa kongole walimu ambao wanajukumika na kuwasaidia wanafunzi hawa katika kuwafahamu mambo haya. Kwa hivyo kufikia hapo nafikiri sina cha ziada, tuelekee katika mpango mwingine, katika shughuli nyingine ambapo tutakuwa tunashuhudia uhondo fulani kutokana na dance ambayo tumeandaliwa na wanafunzi hawa.
Naam, baada ya mdahalo huo na hawa wanafunzi, sasa ni muda wa kupata tumbuizo. Bwana Don, hebu tueleze umetuandalia nini na tutarajie nini?
Thank you so much, Beryl. This is Mr. Don Opio. I'm a teacher in this school. As a school, we decided to send you off in a nice way. We have a nice song for you. And these are my students. They want to present a song on encouraging peace in our society, considering that we are going for elections and you know how this one is sometimes it becomes so toxic. So they have a song for you there, so that as we all crown this program, we send you off in style and we enjoy and encourage peace in our society.
Kazi kwako.
Asante.
In front of you is Agoro Sare Mix, ready to present a cultural life entitled Nyathi Kobura. Yes, Nyathi Kobura. Joey! Joey!
Bwana Don, kazi nzuri sana, tumetumbuizwa na nimefurahia. Hebu tueleze wimbo huu uliumbwa wakati wa gani na inatoka kwenye jamii gani na inamaanisha nini hiyo wimbo?
Thank you. The song that you have just heard is a cultural song that was sung in the Luo community. It encourages intermarriage. As you can hear, we have here characters drawn from the Luo community and the Nandi community. It encouraged the intercultural marriage between the Luos and Nandis, considering that there was a time these two communities were in conflict. So this song was sung to encourage the inter community marriage between these two communities, Beryl. Yes.
Shukran sana. Wacha nipate kuongea na mwanafunzi hapa, nieleze anahisi vipi wakati anaimba wimbo huu na wimbo huu yeye anaelewa vipi?
Asante sana. Nahisi Majina naitwa Emmanuel Luande.
Majina zako kamili?
Nasomea katika shule ya Agoro Sare Mix. Ninafurahia sana kwa sababu hii timu ambayo tuko nayo hapa tulianzia nayo kutoka sufuri hadi mahali tuko. Nakumbuka wakati kwa mwaka wa 2020 tulikuwa tunafaa tuende regionals, lakini kulingana na mambo ya corona ilifanya tu kuenda. Na nafurahia sana kwa mwalimu wetu kwa sababu amechukua hiyo fursa wake wa kutufundisha. Unajua bila mwalimu wetu si ni kitu bure. Sasa wimbo zote tunamrudishia shukrani sisi kama wana drama, tunamrudishia shukrani kwa sababu tutazidi kutenda mambo mazuri, kwa sababu talanta nayo tunakuza talanta zetu. Kuna wenye wanaweza imba hapa, kuna wenye wanaweza cheza. Sasa tunafurahia sana kwa kuja kwenu, tena tunawakaribisha tena siku nyingine, mtapata mengi kutoka kwetu.
Hebu nieleze kama unaelewa wimbo huu na hii performance ambayo mmefanya. Wimbo huu unazungumzia nini? Na wewe kama mwanafunzi, kama unaweza kutumia wimbo huu kupitisha ujumbe, wewe wahisi vipi?
Wimbo huu ulikuwa unazungumzia kuhusu amani, kwa sababu kulikuwa na vita kati ya mtoto wa Kubura na mtoto wa Nyakach ambaye anaitwa Akuno. Na huyu bwana alikuwa anapenda Akuno sana kushinda mtoto wa Kubura. Na huyu mtoto wa Kubura akamwendea kwa mganga, akamwenda akamroga na akamleta kwamba lazima ampende. Sasa unajua wakati huyu bwana macho yake ilifunguka, aliona kwamba alikuwa ameendewa vibaya. Sasa alikuwa amemwacha huyu Akuno, huyu Akuno alikuwa analialia, saa zingine alikuwa anapigwa bila ruhusa. Sasa ujumbe ambao ni kuu, tunaelekea katika uchaguzi na tunahitaji amani. Unajua bila amani sisi hatuko, na tunahitaji amani sana, kwa sababu tumeimba hiyo wimbo kudhihirisha kwamba tunahitaji amani, tunaganga amani hapo awali, tunajua kutakuwa na amani.
Shukran sana. Haya, mmepata kusikiza kutoka kwa wanafunzi hawa ambao wametumbuiza.
Mwalimu, tunaposema kwamba somo la fasihi ni somo ambalo linagusia masuala katika jamii, wanasema fasihi ni kioo cha jamii, na bila shaka wewe ukiwa mwalimu wa fasihi katika shule hii kuna vitabu mbalimbali ambavyo mnavifundisha. Ningeomba tu nielezee kwamba baadhi ya vitabu hivyo ni vya aina gani na anwani ipi na ni mambo yapi ambayo yanahusiana moja kwa moja na